Hamisha na ujiri ni kwamba serikali ya kaunti ya Laikipia imeanzisha mpango wa kubadilisha kaunti hiyo kuwa eneo la kuzalisha kahawa. Gavana wa kaunti hiyo Joshua Irungu anasema kwamba imethibitishwa kahawa inaweza kukua vyema katika maeneo ya wadi za Marmanet, Githiga na Olmoran kutokana na hali ya nzuri ya hewa katika eneo hilo.
Hii eneo tuko ndiye bedrock ya mambo ya cattle rustling, wizi ya ng'ombe, ya mbuzi na hao maneno kama hayo. Na kwa hivyo tungetaka sasa kutumia njia ingine ile inaweza kuwa sustainable by providing alternative livelihoods, na kupitia kwa huu mkulima tutafungua hii eneo na njia ya kuleta kuintroduce kahawa kwa wakulima, kila mkulima akuwe na eka yake moja mbili, ile kwa sababu hii mashamba iko na wenyewe, na kwa hivyo ni kukuja tusemesane na hawa wakulima waanzishe ukulima wa kahawa.
This is a game changer now in this area. The problem is employment, is money. So obviously now if I will need pickers. So especially for the women folk around here, they have a ready job now of picking. So we'll reduce a lot of conflict now because there's work. And when there's idleness, also a lot of things happen. But this I've in this area, and thank God it's been peaceful. The people have embraced us, and now they are the ones helping me on the farm. The locals themselves. They are now the pickers on this farm. It has already changed.